Tukuzwe Mungu Baba Mwenyezi. Haijakuwa rahisi tena haijakuwa nyepesi. Ni mkono wa Mungu umetusaidia na zaidi ya yote umetubeba, kutusaidia kutufikisha umbali huu tumefika na kuona wema wake na fadhili zake. Asante. Uko ndani ya Radio Fortune Africa, redio yako inayokuwa kwa kasi sana duniani, na umo ndani mwa kipindi Kisima cha Matumaini. Kipindi hiki hukujia kila siku ya Jumatatu hadi Ijumaa saa 10 hadi saa 12 asubuhi. Bwana ametubeba kwa hatua iliyo nzuri tena kupendeza kabisa, na mkono wake umekuwa pamoja nasi. Maana hatungeweza, maadui walipoinuka wangetumaliza, walipoinuka wangetupiga, walipoinuka wangetuweka nje, lakini Mungu alitulinda kwa mikono yao. Walichimba mashimo, lakini sisi hatukuingia ndani. Waliandaa makazi mabovu kwetu, Mungu akatulinda. Na kwa sababu hiyo tunatangaza anga yetu imebarikiwa, siku zetu zimeinuliwa. Tunatangaza mwezi ujao ni mwezi wa baraka kwetu. Tunasema asante kumaliza mwezi huu, Mungu wa Israeli ametulinda. Maana si rahisi sisi kumaliza mwezi kwa njia kama hii, tena nyepesi. Maana leo ni tarehe ya mwisho ya mwezi huu. Mungu wetu ni mwema tena ni mwaminifu kabisa. Atukuzwe na ainuliwe milele. Asante. Redio hii inaitwa Radio Fortune Africa na kipindi ni Kisima cha Matumaini, kisima ambacho maji hayataisha ndani, kisima ambacho kina chemichemi ya maji, kinabubujika maji, maji mazuri. Tunasema back to the root, turejee mpaka kwa mizizi. Hata kama mti umekatwa kwa harufu ya maji, utachipuka tena. Wema wa Baba na fadhili zake zitatuandama. Mitandao ya kijamii yote tumetamba, Mungu ametulinda na tunatukuza Mungu kwa jambo hili ambalo ametufanyia la baraka sana. Ndivyo tunasema hivi, unapoenda Facebook yetu, unapoenda kwa Google, unapoenda TikTok, unapoenda X, unatupata kwa njia iliyo nzuri tena ya kupendeza sana. Tunapoweka posta zetu katika mitandao ya kijamii, tunaweka na link. Tena tumia hiyo link kuingia ndani mwa Radio Fortune Africa na Mungu atakubariki sana. Jina langu ni Mathew Ndeva. Nashukuru Mungu kwa wema wake na kwa fadhili zake. Zaidi ya yote tena tunasema endelea kusimama na kituo hiki, usichoke, usichoke. Simama na kituo hiki ili tupate neema ya kupeta upenyezo wa kufika FM, na inawezekana. Bwana akiwa nasi tunaweza kufika FM kwa njia iliyo nzuri sana na hata kusalia hewani daima. 45 61 46 8, 45 61 46 8 ndiyo till namba yetu. Unaweza tuma chochote ulicho nacho, ni baraka kwetu. Nukuu ya matumaini. Dunia tuliyomo ndani, jambo la kwanza ufahamu ni mlima na mabonde. Kuna kupanda na kuna kushuka. Na siku zote amini jambo hili, unapopanda na kuwa juu ya mlima, kuna wale walio chini ya mlima. Na wakati utakaposhuka toka mlimani, kuna watu ambao watapanda juu ya huo mlima. Mafanikio yako unapoyapata leo, kuna wale ambao wanakuja pia nao watafanikiwa kesho. Wakati una vitu vimejaa mfukoni, kuna watu ambao hawana lolote, mkono mtupu. Wakati wewe una miguu unaweza vaa viatu, kuna mtu anatamani hata angepata tu hata mguu mmoja auvalishe kiatu tu, lakini wapi? Wakati huu mzima unatembea na kutukuza barabara hizi zote, kuna mtu amelazwa na hawezi amka, ako ndani ya vyumba ya wagonjwa mahututi, na hata kuna wengine tayari wametuacha. Lakini sisi tungali wazima, ni nafasi iliyo nzuri tena ya kumtumikia Mungu. Katika nukuu ya matumaini asubuhi njema kabisa, fahamu jambo hili, dunia ni milima na mabonde, na kila wakati wowote unapokuwa umefanikiwa, basi jua kuna wale ambao bado wanajaribu sana wafanikiwe. Ikiwa uko na kazi, kuna mtu anatamani hata apate tu ile ambayo inaweza mpa tu chakula leo, lakini wapi? So wewe Mungu akiwa amekubeba, amekusaidia, basi usitumie nafasi hiyo kuwafuruga wenzako, usitumie nafasi hiyo kuwachimba wenzako, usitumie nafasi hiyo kutaka kuona jinsi wengine wanaanguka na kuifanya kazi yao kuwa ngumu. Usitumie fedha zako, usitumie usemi wako na maneno yako, maana wewe una usemi mzuri, kufuruga kazi ya wenzio. Katika nukuu ya matumaini katika Radio Fortune Africa, simama na wenzako na kufanya kazi hiyo kufaulu siku zote. Na wakati unaposimama na wenzako, unaifanya dunia kuwa mahali pazuri pa kuishi, tena mahali bora pa kuketi. Lakini unapofanya wengine kuwa washindwe, basi unaifanya dunia kuwa nzito kusurvive. Naomba hivi, Baba aliyekupa neema, akakupa vitu mikononi, akakupa fedha, akakupa vitu ulivyo navyo, ni mwaminifu. Leo amekupa, vitumie vizuri, maana kesho anaweza mpa mwenzio. Leo amekupa, vitumie vizuri, maana kesho anaweza pea mwenzio. Ni jambo la kupendeza sana.
kwa watu ambao wana moyo safi na moyo wa kusimama na wenzao, wana moyo safi na moyo wa kusimama na wengine wanapowatafuta. Na ndiyo nukuu ya matumaini. Jina langu ni Mathew Ndeva, radio ni Radio Fortune Africa, kipindi ni Kisima cha Matumaini. Endelea kusimama na kituo hiki na Bwana akutende mema, kubariki kabisa. 45 61 46 8 na Bwana atakutenda mema. Na siku zote muulize Bwana akusaidie na akufunze kunyamaza ili usimkosee mtu yoyote katika huduma. Asante na karibu.